Ni kweli Zailisa amepata neema ya kuolewa tena kwa mara nyingine. Kwa ninavyofahamu mimi hii itakuwa ni ndoa yake ya tano. Japo kwa bahati nzuri nilizungumza naye akasema hii ndoa yake ya kwanza, lakini yote kheri na ameolewa na kijana wa Kiafrika ya Kusini, mwenye asili ya Kitanzania anaitwa Saidi. Na inasemekana Zailisa amepangiwa nyumba kabisa kubwa huko Afrika ya Kusini.
Sawa.
Kwa hiyo uchaguzi ni wake, aamue yeye aishi hapa Tanzania au aishi Afrika ya Kusini. Kwa hiyo kaolewa, mashallah kwake.
Kuna watu walikuwa wanawaza ni tangazo, kumbe Saidi ni kweli bwana.
Saidi kaoa. Tena amemuoa Zailisa kawa mke wa pili. Yes.
Zai mwenyewe amekubaliana na utaratibu, jamaa atakuwa na hela sana.
Amekubaliana na utaratibu huo, pesa Saidi anayo. We kumpangia mwanamke Afrika ya Kusini nyumba, full furniture, so mchezo. So mchezo.
Sasa
Na Zailisa asikii wala haoni. Na penzi lao lina takriban zaidi ya mwaka.
acha bwana. Kuna watu wameanza kusema kwamba pengine Zailisa sasa hivi atakuwa na furaha zaidi kwenye ndoa yake, ndio maana amesema hii ya kwanza kuliko hata hiyo ya mwisho iliyotoka hapo.
Inawezekana, lakini ndoa zote ni za kheri na furaha inaweza kawa nayo zaidi kwa sababu Zailisa tayari anatarajia mtoto na bwana harusi.
Eh bwana, tayari Zailisa mbona kapita katikati hapa ndoa za kaka yetu Dulla Makabila hajachukua ujauzito, Haji Manara bila bila, kwa Saidi tayari,
Mashallah kwao tayari. Ni mipango ya Mungu nadhani. Ni mipango ya Mungu na ni jambo la heri. Tayari ashaolewa. Si mbaya tukapata kimtoto, si mbaya kwa kweli tukacheza nacho.
au kwa wale alikuwa hataki?
Hapana, sina hakika. Wajua pia hata kuzaa nao pia ni majaliwa. Kwa hiyo ndio hivyo, Zailisa anatarajia mtoto.
Sasa
Watanzania wafahamu, na hata ukimtazama Zailisa utamwona kama ana vinyama nyama hivi. Kanenepa kidogo jambo lile.
kumezidi.
Tumtakie kila laheri kwa sababu haya ni mambo mema na huwatembelea watu wema.
Amina. Sawa sawa.
Ndio.
Nimeshtushwa na hizi habari za Zailisa kumpeleka aliyekuwa mume wake Haji Manara mahakamani, na nimeshtushwa zaidi kama kuna bilioni kadhaa zinatakiwa zilipwe tena.
Inasemekana kwamba Zailisa anapanga kumpeleka kaka yangu mahakamani na tena kwa madai ya kwamba alipwe bilioni 2. Uzuri nimezungumza na Zailisa lakini hakutaka kuzungumzia mambo hayo. Akakata simu, lakini mwisho wa siku yaweza kuwa ni ukweli au yaweza kuwa ni maneno. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunathibitisha hizi habari, lakini yaliyopo unaambiwa mwanasheria ni Kibatala. Zai anataka bilioni 2.
Huyu mwanasheria ambaye kesi zake zimenyooka.
Kibatala, Kibatala huyu huyu. Kafanya nini? Imekuwaje? Wacha tusubiri majaliwa ya Allah, waamue wenyewe waseme.
Sasa walikuwa wanandoa wale, mbona anataka wafanye mambo ya makubwa jamani?
Lakini nilisoma comment ya Zailisa pia, alikanusha, lakini kukanusha kwa Zailisa mara nyingi kunatokea, lakini uthibitisho lazima tuutafute sisi, na inshallah tutauleta hapa.
Sasa ila wewe kwa unavyohisi inawezekana sababu ikawa ni nini hasa?
Ndio. Labda amemzungumzia. Labda amemzungumzia. Labda seems like that.
Na uzuri mkubwa huwa anazungumzaga mara kadhaa.
Kaka Haji ni mtu mwenye busara sana. Kaka Haji ni mtu ambaye mpaka kwa sasa anaaminiwa na serikali. Kwa hiyo asizungumziwe yeye mrembo Zailisa kwa sababu gani? Anazungumziwa yoyote tu, ilhali tusivunje sheria wala taratibu za nchi.
Sasa Madam Maimartha, tunaenda mwezi wa Ramadhani.
Ndio.
Hapa katikati kuna wasanii wengine wamerudiana, kina Harmonize na Kajala, Harmonize Muislamu, Kajala Mkristo.
Ndio.
Sasa hii Ramadhani vipi? Tunaishije?
Wataenda tu, wataenenda kwa nyendo zao kwa uwezo wa Allah. Na ni waase sasa Kajala na Harmonize, ni wakati sasa wa kila mtu kutafuta chocho yake.
Kwa sababu Rajab yeye Harmonize ni kijana wa Kiislamu. Sio busara kuishi na mwanamke kwa kipindi hiki, na kwa busara ya Harmonize ninavyomfahamu atafanya namna. Atafanya namna, na ubusara alionao pia Kajala watafanya namna. Ya ndio.
Wakati sasa hivi naona penzi lao ndo la moto zaidi, mpaka sijui habari za Kenya, mtu anaona kwa nini uende ulale na nini. Kweli au kuna kitatokea hapa mtu kila mmoja aende kwao?
Sisi tunawatakia kila laheri. Mi niko hapa mara nyingi na wenzangu kwa ajili ya kuwatakia watu kila laheri, na mtu yoyote yule ambaye ana matamanio yoyote yale ni kutakiana kila laheri. Wajua mwezi wa toba huu, lazima tutakiane heri ili mambo yaende pande zote vizuri.
Sasa watakaoendelea nao ni makosa yao, wanajua wenyewe.
Ndio. Wao wenyewe, lakini sisi kwetu hapana shaka. Ndio, na kama tukipiga mahesabu sasa, mastaa ambao wajawazito kwa sasa kwa haraka haraka. Tunaye Zailisa, tunaye Zuchu, tunaye Gachi, naambiwa naye pia amebakishiwa ujauzito kidogo, inasemekana huenda na Yami. Hatari.
Sasa ile ya Yami nayo imeshangaza ile swala, mara kuna picha zinapostiwa mara ana furaha, wengine mara nini, mara jamaa tajiri heka heka.
Usicheze na vijana wa Kiislamu. Kijana wa Kiislamu anaweza akaoa wote, akaoa Gachi, akaoa Yami.
Wote kwa pamoja.
Achana kabisa. Tena na nyakati hizi jamani, muwatunze waume zenu vizuri, mtakuja kuletewa wake wa pili. Yeah.
Sasa Gachi itakuwa ameteleza wapi?
Wanaume hawaridhiki. Na Gachi mimi labda ni muombe awe mtulivu tu, haya mambo ni madogo sana. Yeah.
Au kitovu cha Yami kimemchanganya kiongozi?
Kuna namna, ni vile watu wamefunga, tusiwatoe kwenye reli. Kuna namna, yani kuna namna Yami kamshika yule bwana vizuri, lakini nasemekana hawajaachwa wote. Nasemekana yule bwana ana mkewe na wale wote wawili hawajaachwa. Kwa hiyo tuseme kwa kutulia.
Kaka mkubwa kiboko.
Anaweza mambo, yuko vizuri kaka yetu. Mashallah.
Sasa wale wote wasanii itakuwaje? Zitatokea show za pamoja?
Hatari. Hatari mno.
Eh bana.
Sana.
Umemzungumzia Zuchu, Madam Maimartha, nakumbuka juzi Gara Valentine kuna video pia watu walikuwa sana wana comment Diamond anacheza naye kama anamgusa tumbo hivi.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Watu wakawa wanasema bana, ukute tayari mkubwa ashaeka mbegu za uhalali kabisa.
Mbona tayari? Tayari. Mwenyezi Mungu amvushe salama. Tayari. Tayari. Na ni jambo jema. Ni jambo jema kiukweli kabisa. Ila ndio bado haruhusiwi kuingia kwenye lile lijumba.
Sasa jamani, hadi na mjukuu anakuja pia bado.
Ndio, si ndio hivyo sasa. Hapa tunaambiana ukweli. Tayari anatarajia naye pia mtoto, lakini bado haruhusiwi kuingia kwenye mjengo wa Diamond Platnumz. Kwa sababu gani? Sijui kwa nini, sijui, ila sisi wote tuna macho, tunaona.
Kwa mwisho getini.
Hivyo. Labda ataingia.
Sasa labda ole mke gani pale jamani?
Si ulisikia? Wengine wanasema hakuna ndoa, wengine wanasema ndoa ipo. Diamond mwenyewe alisema atakuja kutuambia. So, tusubiri, tuwe waungwana, ila wanapendana, tuwatakie kila la heri.
Sasa.
Yeah.
Alafu juzi nimeona wameingia wote na mashemeji, nimeona Santos, nimeona Ricardo Momo.
Ile familia ni familia yenye upendo sana.
Wanampenda shemeji yao.
Wanampenda shemeji yao. Sema shemeji yao hata kwenye wimbo kaimba. Kasema harudii tena. Hatarudia kuwa mkorofi. Kasema kina Juma Lokole watamcheka.
Cheka.
Huku. Mi napenda mtu anapokuwa muwazi na mkweli.
Message sent.
Unajua maisha sasa hivi usijipe shida ukawa una fake maisha nini. Zuchu ni mfano mzuri sana wa mwanamke ambaye anatuonyesha kwamba jamani, ni kweli ilikuwa moja lakini kwa sasa itakuwa mbili.
Sasa.
Well done Zuchu.
Anasema yule kale ka ukorofi ndio kumbe ndio anadeka.
Sawa sawa, lakini tayari kashaturidhia. Wakati mwingine tunaambiwaga kwamba tunamsingizia, tunaongea uongo, lakini kiukweli yanajidhihirisha mambo. Na sio jambo baya. Inategemea anafanyiwa nini. Yes, binadamu yeye ana nyama.
Si
Inategemea anafanyiwa nini.
Kuna mambo yatakuwa anamkera zaidi, maana anafanyisha vurugu.
Ndio, we ukiambiwa sasa hivi Nasibu na kamwanamke kengine nako kanaitwa Zuu. Keupepe nako kana ujauzito, kamejazia chini. Hata ningekuwa Zuchu ningefanya ukorofi. Lakini ameshameza yote hayo, ameridhia, wacha tumuache atulie na Nasibu wake.
Sasa hivi kakubali.
Mashallah. Yeah.
Tulia bana, haya amweni nyinyi sasa. Kwa hapa inawezekana anazuia kuongea nani kwa sababu labda atavunja vitu au hawampendi.
Wanampenda, mbona anazungumza naye? Waswahili wana mambo mengi. Mwenyezi Mungu anizuie kusema tu Waswahili wana mambo mengi. Ukuta labda wanahisi atamwaga dawa. Unajua mi mambo hayo mimi siaminigi. Lakini kuna watu wanaamini labda ataweka vizizi, labda atamwaga dawa, au labda sijui atawaroga, hata sielewi. Kila mtu ana imani yake.
Sasa
Ya kwa hiyo siwezi jua, yani kabisa siwezi jua.
ila walipendezana bana.
Na unaambiwa huwezi kumjua mchawi kama wewe sio mchawi.
Ala, wanaviziana.
Ehe. Huwezi kumjua mwanga kama wewe hurogi. Nasikia.
Kwa nini umhofie mwenzako kama hii sio vitu vyako?
Naona sasa.
Kuna namna wamemshtukia.
Hatari. Sio, sina uhakika jamani. Kwa sababu kwa mahaba yale kwa nini azuiliwe? Anyway, mambo mengine hata kwenye kazi yetu ya uandishi wa habari tunaambiwa tufikie mahali tuwe na mipaka. Mambo mengine tuache wenyewe.
Tuachie familia.
Tuache.
Ila walipendezana walivyoingia.
Bado wanapendezana, hata muonekano ulipendeza, alipendeza Zuchu alivyovaa, alipendeza Nasibu, japo kuna watu walikuwa wanalalamika kile kijinsi cha Nasibu baba, wanauliza kile bei gani, unaweza kuta kinauzwa milioni 7. Wajua tena wengine mnanielewa. Kwa hiyo wacha tuwatakie tu kila la heri.
Sasa haya wanao tena Kiredio na Vidolai hawa hapa.
Ndio.
Walianza kutuambia wameachana, ghafla bin vu tarehe 14 hawa hapa wamerudiana tena.
Ndio. Ndio.
Heka heka mjini zimerudi.
Ndio. Vijana wale wanapendana, Kiredio na V, na hasa Kiredio anampenda V kama V anavyompenda Kiredio.
Hasa Kiredio.
Lakini habari nilizozipata mimi ni kwamba V anakuwa na ukorofi.
Kumbe
Anaweza akajiamulia akatoka, akajiamulia akanuna, akanini. Lakini Kiredio amekuwa mtulivu na kukabaki kwenye line. Kuna namba za matajiri ambao wanasemwa wameshakuwa na V, lakini Kiredio yeye kabaki kwenye mstari. Kwa hiyo kwa wakati huu mimi ni muombe V awe mtulivu. Kiredio nchini Tanzania yuko mmoja tu, achane na tamaa ya matajiri. Au matajiri walianza kama anavyoanza Kiredio, naye atulie aanze na Kiredio, watafika pazuri, watafika nchi ya ahadi. Juhudi za Kiredio hazitakiwi kuyumbishwa na fikra potofu mara nyingine anazozipata V. Kwa hiyo watulie, wafanye mambo mazuri. Ndio.
Rais Kiredio ana maadui wengi sana matajiri kumbe, au pengine na wasanii wenzake.
Aha, Kiredio ana maadui matajiri. Wallahi wabillahi. Anao maadui matajiri Kiredio. Lakini naomba wamuache Kiredio. Kiredio amekuja na mishemishe zake. Muachieni afanye mishemishe zake na ana girlfriend wake, muacheni. Ndio.
Tumshauri nini sasa Kiredio kwenye kumlinda mpenzi wake V dhidi ya matajiri?
Mpenzi alindwi Kiredio. Fanya kazi zako, jiheshimu, pambana kwenye maisha yako. That's it. Mwanamke mzuri atakuja, pesa itakuja, lakini fanya kazi yako kwanza.
Sasa inasemekana lakini wawili hawa kurudiana, pengine kuna ndoa pia inakuja, kwa sababu nimeona kuna comment mpaka kina Nandy wana comment mwali sijui nini na nini.
Ndio. Sio mbaya, jambo zuri, jambo zuri sana. Wakati wewe unasikia hayo, wengine wanasema V amefuata bilioni 2 za content creator. Kwa hiyo maneno yanazungumzwa mengi. Wacha tuwape nafasi, tuwaombee wapate maendeleo. Ni vijana wadogo jamani, wadogo zetu. Ndio.
V afu anaonekana mpole yule kwenye video
Ni mpole. Ni mpole, hana neno V.
kiuhalisia
Ni mpole. Sina mazoea naye vya hivyo, lakini ni mpole, anaonyesha hana neno.
anasikiliza wakubwa,
Ila ndo amenuniana na kina Asma na Mama Chanja.
si kwa mama mawifi wale, anaonea hivyo au kuna Jingine.
Hapana, waoneani wivu. Unajua unapotoka kwenda kuwalalamikia matatizo marafiki zako, angalia unawalalamikiaje, aje vipi. Inaonekana Vise kuna vitu walienda kuwalalamikia na wale wakavichukua. Unajua ule kama ndugu yao, wakavibeba, vinawaumiza. Sasa wanamuona amerudi pale, they didn't sit down and sort it. Kwa hiyo vinawaumiza. Nadhani hakuna kingine, nadhani, lakini changamoto za maisha bado naendelea kuwatakia kila laheri. Yeah.
Kama inawezekana labda Kiredio ameenda kulalamikia bana, anatokaga huyu.
Habari ndio hii, habari ndio hiyo. He.
Unaweza kuta Kiredio juu ya nenevi, kumbe kwa mengi. Binti mzuri yule.
Hata Kiredio handsome. Yaani pale kila mtu ana usmati wake, hata Kiredio handsome.
Ndio sasa.
Yeah.
Sasa kama hatuna ukweli uliothibitika kabisa kati ya Simba na Zuchu kuwa ni wanandoa au sio wanandoa, hii Ramadhani itakuwaje?
Wale wanaishi tofauti tangu muda mrefu, karibu mwaka wa 3 sijui.
Ndio unaniambia leo.
Wanaishi tofauti bwana wale.
Kumbe
Yeah, from long time wanaishi tofauti.
Wanakutana kwenye matukio.
Au siku maalum. Kama unavyokutana na girlfriend wako siku maalum, siku fulani hivi na hivi. Wanaishi tu tofauti.
Sasa kwa namna Shilole kwa sasa hivi kama amejipata, naona kama anajiachia huyu kidogo, ana muda mrefu.
Shilole ni binti mzuri sana, binti anayejielewa, mwanamke mtafutaji. Mimi nimehudhuria kwenye migahawa yake, nimeshuhudia, tulikuwa Sabasaba, ni moja kati ya mwanamke anayejituma sana. Tulikuwa tunadamka asubuhi, tunakutana pale Sabasaba asubuhi, nikikwambia saa mbili, mbili na robo, wengine wote mabanda yamefungwa, lakini namuona anapambana. You can't even imagine kwamba huyu ni yule msanii, huyu ni hivi. Unaweza kujua sasa hivi kalala anaamka saa 7 mchana, lakini yuko macho asubuhi asubuhi. Shishi ni mfano bora. Yeah, tumsapoti. Tumsapotini sana.
Au sasa hivi kupata mwanaume sahihi.
Nayo pia kapata mwanaume sahihi. Ni mchaguzi mzuri, basi huwa inatokea tu bahati mbaya.